Moja kati ya habari kubwa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imeshika hatamu katika siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 ni pamoja na mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walipokaribishwa na Al Ahly Tripoli ya kule nchini Libya. Hawa ni Waarabu kule nchini Libya. By the way, mechi ilianza saa 2 kamili. Ni moja kati ya mchezo ambao umezua gumzo kweli kweli mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kufanyiwa vurugu, kwa sababu wengi wamekuwa wakizungumza sana, ile issue imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wakatamani kusikia pengine upande wa pili utazungumza kipi ambacho wameona kabisa kinawafaa kwa upande wao. Niko hapa na full package ya story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. Mimi naitwa Presenter Rich. Endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Once again, naitwa Presenter Rich. Sasa by the way, bana, moja kati ya mchezo ambao mashabiki wengi wamekuwa wakiusubiria kwa siku zote, achana mchezo ule wa Young Africans walipokutana CBE ya pale nchini Ethiopia, Young Africans kutoka kifua mbele wakiwa na goli moja. Sasa mchezo ambao wamekuwa kila mtu akiusubiria kwa namna yake, watu wamemlaumu refa kusema kwamba amewabeba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akiwemo Mchomemapovu, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi, amesema kwamba refa amewabeba bwana wekundu wa Msimbazi, na kile ambacho amekifanya basi ameona kabisa pengine sio sahihi. Hiyo ni kwa upande according to Mchomemapovu. Bana, tuje na taarifa ambayo imetrendi sana kwa siku ya jana. Bana, mpira ulianza saa 2 kamili usiku ambapo uliweza kuwakutanisha Al Ahly Tripoli ya kule nchini Libya, waliweza kumkaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, majanti hapa ambao wameweza kubadilika kwa namna yake licha ya kuwa na msimu mbovu msimu wa jana ambao ulikuwa ni msimu mbovu, nikizungumzia msimu wa 2023 2024. By the way, waliweza kumkamia Mabululu ambaye amekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii, watu wakazania kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaweza kafunga akiwa uwanja wa ugenini. Tumeona kabisa uwezo ambao wameuonesha umekuwa uko na ari ya juu kweli kweli. Mimi niwape pongezi, niwape kongore kile ambacho wamekifanya, basi wameweza kudeserve. Gumzo zaidi inaonekana kabisa refa kama alikuwa amecheza na upande wao. Hapa nikizungumzia kikosi cha bilioni 7, lakini pia ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia nikizungumzia kikosi cha bilioni 14.4, kikosi cha Al Ahly Tripoli ya kule nchini Libya. Bana, nipo na taarifa ngumu kweli kweli. Mara baada ya vurugu kufanyiwa, vurugu zimekuwa nyingi kweli kweli, makopa yaliweza kulishwa. Kuna mpinzani mmoja kwa klabu ya Al Tripoli aliweza kuingia katika upande wa box, lakini pia Shemalon Founder, huyu ni beki ambaye aliweza kujiamini na kuweza kukata ama kukata mtama ule mpira ukaenda sehemu nyingine. Pia watu wakazania kwamba kakatwa mtama mchezaji wao na kuomba kwamba penati inahitajika. Sasa mara baada ya kufanyika kitu kama hicho, refa akaanza kuamuru kona ifanyike. Bana, taarifa zikasemekana kwamba refa aliweza kufanywa vurugu, aliweza kupigwa kweli kweli, na mambo yamekuwa akizua gumzo na amekuwa akitake over kweli kweli, like never before. So ni jambo ambalo kila mtu amekuwa akilizungumza kwa namna yake bana. Pengine wakasema kwamba kipi ambacho kimehappen, nikasema kwamba lazima tuzungumze bana, tusilikalie chini na tusilifumbie macho. Vurugu ambayo imetokea imekuwa na taarifa mbaya kweli kweli, na kila mtu amezungumza kwa namna yake. Hapa nikimzungumzia afisa habari wa klabu ya Young Africans, namzungumzia ndugu yangu hapa Ali Shabani Kamwe, aliweza kuposti kupitia ukurasa wa Instagram ile mechi ambayo wacheza kombe la shirikisho kipindi kile la USM Alger, mechi ya mwisho kweli kweli, vurugu zilifanyika kwa ukubwa na kila mtu alikuwa na namna yake ya uzungumzaji bwana, na kila mtu amekuwa na chake cha kuongea. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa afisa habari wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Ali Shabani Kamwe. Ali Shabani Kamwe amesema kwamba Waarabu kweli hao wanaume Akataga Young Africans Sports Club, tulirushiwa mpaka mabomu ya kivita, uwanja wote ukawa kama Ukraine, lakini bado tulisimama imara na tukawashona hapo hapo sebureni kwao mbele ya wake na watoto zao. Mwana bana, watoto wadogo leo huku shirikisho wanarushana maji tu na Waarabu wa mchongo, basi wanajilizaliza hadi wanakosa shoot on target kwa dakika 90. Aibu mno. Mwananchi, jipige kifuani na jivunie chama lako. Jumamosi tukutane Amaan Complex kupata burudani ya ligi ya mabingwa. Amini ligi ya mabingwa Afrika. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo, alichokizungumza Ali Shabani Kamwe ni jambo ambalo lime take over kwa kweli like never before, hususa katika mitandao ya kijamii bana. Mara baada ya kuzungumza hicho kitu, watu bwana wakaja kuzungumza mengi kweli kweli, pengine Ali ni chawa, Ali sio chawa, anapenda kusema Ali atumii uzalendo, kila mtu akawa na namna yake bwana. Watu wakasema kwamba bana alichokifanya Al Tripoli wanafaa wafungiwe bwana, Kitu ambacho amekifanya basi ni dhahiri shahiri kabisa wameweza kuzalilisha shirikisho la mpira barani, nikizungumzia barani Afrika chini ya rais wao nikimzungumzia Dr. Patrice Motsepe bana. Kila mtu bana akawa amezungumza bana, kile ambacho amekifanya bana Al Tripoli bana wajafanya sahihi bana, sio jambo jema, na kwa mtazamo wangu mimi football bana ina mambo yake bana. Sasa mambo yamekuwa makubwa kweli kweli, na kila mtu amezungumza kwa namna yake. Watu wakasema kwamba pengine CAF wanahitajika watoe adhabu nzito kwa Al Tripoli, kile ambacho amekifanya sio uungwana. Nimeweza kushuhudia interview ambayo alifanya nikimzungumzia Engineer Hersi Said, aliweza kusema kwamba wenyewe mara baada ya kufanyia vurugu zile mambo yakawa makubwa kweli kweli. Sasa zile vurugu ambazo wamefanyiwa na USM Alger kipindi kile, wakasema kwamba waliweza kuripoti kwa uongozi wa CAF kwamba wanaweza wakafanya jambo bwana, umeona bana, kwa maana kwamba wanaweza wakafanya kitu au wakapewa adhabu au Waarabu. Sasa bana, mara baada ya kutokea hichi kitu bana kimezua gumzo. By the way, natamani ni siku moja niende airport bana, wakati Simba Sports Club akitua hapa Tanzania, niweze nikazungumza na watu bana, kipi ambacho kime happen, wanafaa wapungiwe Al Tripoli kile ambacho amekifanya, pengine sio sahihi, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa na mkanganyiko. Football haiko hivyo, football sio upinzani, na kiasi kwamba mpaka Manula kupigwa jukwaani na mapolisi ni jambo ambalo sio nzuri kweli kweli. Inaonekana kabisa njama yote hii hapa ni ya Al Tripoli ya kule nchini Libya. Pengine kuna namna ambayo watachukua uamuzi CAF waweze kufungiwa au Al Tripoli, Tripoli au la. Mimi naitwa Presenter Rich, una mtazamo gani? Unachika katika upande wa comment. Pengine wanafaa Al Tripoli waweze kufungiwa au la. Unacheka katika upande wa comment, utaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Hii ni Rich Media. Subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjinja kila siku popote ulipo duniani.